Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika
MCL Extra.
Septemba 13 mwaka 2019. Yep, karibu sana. Hii hapa ni MCL Extra. It's a TGIF, thanks God it's Friday, kutokea hapa MCL Digital. Aje, harakati ni gani? Monday, Tuesday, Wednesday, Saturday, mpaka hii hapa siku nyingine tunakutana kwenye MCL Extra. Naamini msoto umekuwa poa na hustle zimekaa freshi. Maisha yanaeleweka, au sio? Karibu sana, naitwa David Moses Bigfoot. Karibu ni MCL Extra, tunapiga stories za entertainment. Ni kipi kilichotokea wiki nzima hii hapa mpaka leo hii Ijumaa? Ni stories zipi za burudani zimemake headlines ama watu wengi wamezizungumza sana na zimeonekana kushtua hivi jamii kwa namna moja au nyingine? Karibu sana, mimi naitwa Bigfoot David Moses, kama nilivyokujuza niko na mtu mrefu.
Yeah, jitu refu kubwa.
Yaman. Yaman. Yaman, dose kubwa leo hata kuwepo, atakuwa absent.
Mm.
Tutapiga story lakini usisahau tutacheki kwa what's trending, tutacheki extra stories, lakini pia tutacheki segment tamu ya Robi Chacha Chacha za Robi, na leo ana exclusive na Babu Seya, Nguza Viking amefunguka naye, alafu utasikia alichokizungumza mzee Nguza.
Yeah. Cha cha. Mm.
Karibu sana, hii hapa ni MCL Extra, stay tuned, tufuatilie. So karibu sana bwana, what's trending? Tunacheki video tatu ambazo zina trend YouTube na zinaongoza YouTube hapa Bongo, au sio?
Mm.
Video tatu kali ambazo zimesimama kwenye chart ya YouTube, zinatizamwa sana, watu wanashare sana, au sio?
Tatu kali zinazotizamwa sana. Tizamwa sana. Na ni kali.
Na ni kali pia, jamaa.
Ni kali pia.
So tuko kwenye trending namba 1 Tanzania anaishikilia Diamond Platnumz, ambao ni remix ya Yope.
Mm. Yope ya Hans B inaitwa Mkongo.
Mkongo hiyo Inos, Inos B, matata fulani hivi.
Inos B, ya Inos B. Moja, ni remix lakini imekuwa ni kama ni ngoma mpya kwa Tanzania kwa sababu ilikuwa kama Tanzania ipo sana hivi. Amefanya Diamond ndio imeonekana kama imekuja, lakini kwa wafuatiliaji wa muziki wengi tunaifahamu ngoma imetoka muda na ilikuwa inapigwa sana Kongo. Kwa Tanzania ilikuwa haipo kivile sana, lakini ukiangalia sasa hivi ndio imeonekana ni ngoma ambayo imekuja kukaa namba moja trending ilivyotoka tu, imekaa kama masaa, nadhani masaa kama 8 hivi, ikapanda juu ikaonekana ni ya kwanza. Kwa hiyo ni ngoma kali na Diamond kama kawaida yake amefanya ngoma ikaonekana kama ni ya kwake, japokuwa hajaimba sana, lakini imeonekana kama ni ngoma amefanya yeye, japokuwa ilikuwa ishafanyika mwanzo.
Ndio.
Kwa hiyo ni ngoma ambayo imefanya maajabu pia kwenye YouTube ya Diamond kwenye historia zake ambazo anaziweka kila siku, kwa sababu amekuwa na historia kuweka, amekuwa na tendency ya kuweka historia kwenye ngoma zake. Akianza kiweka video kwenye YouTube inakaa masaa 7 inakuwa na viewers milioni moja na ngapi, na hii imekuwa hivyo, umetizama pia imekuwa ilikuwa masaa 7 nadhani ikawa na milioni 1. Kwa hiyo ni ngoma kali.
Trending tunaiona imetoka siku 6 zilizopita, so far ina views milioni 4 kamili, ina siku 6 mtandaoni YouTube tangu imetoka.
6 milioni 4 ya
So I love the video. Idea ya video ni nzuri sana, kuna vipande vimechanganywa vya ngoma ya kwanza na vipande alivyoshoot tena Diamond wakavichanganya mule.
Ya ngoma ya kwanza pia kunaonekana
Uzuri wa ngoma sana sana the dancing ilivyokuwa, au sio?
dancing yake ndio nadhani pia Diamond amevutiwa kufanya remix ya hii ngoma kwa sababu ya aina ya dancing iliyopo. Na Diamond kama tunavyojua ni mtu ambaye anafanya ngoma ambazo akiingia kwenye show anaweza akaamsha nazo.
Iliyomo.
Na hii ni moja kati ya ngoma ambazo zitamsaidia sana kwenye show zake zijazo, kwa sababu ni ngoma inachezeka, lakini pia ina dance ya kitofauti. Kwa hiyo inamfanya awe ana perform vizuri zaidi kwenye majukwaa ambayo atakuwepo kwenye show zake pia. Na ameanza kuitumia, nimeona pia Ujerumani alianza kuitumia ngoma baada ya kutoka hiyo.
Yope Remix, huyu ni msanii kutoka Kongo.
Yope remix kutoka Kongo.
Diamond iko labo, nadhani anaenda wapi? Analenga nini haswa?
Hii ni biashara kwa sababu ukiangalia huyo Innoss'B sio kwamba ni mtu ambaye sio maarufu sana Kongo, lakini sio kwamba hana watu Kongo, ana wafuasi wake. Na hii ngoma pia ilikuwa inamtambulisha sana kwenye mataifa ya Afrika, Kongo, lakini pia Tanzania pembeni pembeni mwa Kongo. Kwa hiyo ni moja kati ya biashara.
Yeah, man.
Ukiangalia vizuri Diamond anaitumia hii kama promotion ya kwake Kongo pia, kwa sababu Kongo wengi walikuwa kama hajaanza kupenya sana, kwa hiyo anaweza kuitumia hii kwenye kupenya Kongo, lakini pia nchi ambazo huyu jamaa atakuwa anapita pia atakuwa anaipata hii ngoma. Kwa hiyo ni study ya biashara pia ambayo inafanyika na soko linatanuka ya
Na soko linatanuka pia. Yeah, man. Kwa akishuka Kongo mzuka.
mzuka, watu wanamjua ya kama kawaida.
Kinawaka watu wanaelewa Mondi huyu hapa. Basi sawa. Innoss'B akiwa na Diamond Platnumz, Yope Remix na siku 6 toka itoke, na ndo video inaongoza kwenye YouTube trending hapa nchini kwetu Tanzania.
Yope.
Yaman, kuachana na video ya Innoss'B akiwa na Diamond Platnumz Yope Remix, video inayo trend ya pili ni video ya michezo, na hii ni video ya soka, au sio?
Michezo, soka. Ni video ya mchezo wa Jumapili nadhani, ilikuwa ni mechi ya marudiano ya pili ya Taifa Stars na Burundi.
Ndio, yes.
Ilikuwa mashindano ilikuwa mechi ya pili kuwania kufuzu kuingia hatua makundi ya kombe la dunia ambayo ilichezwa uwanja wa Taifa. Mechi ya kwanza ilifanyika Burundi na wakatoka sare ya 1-1, wakaja Taifa juzi na wakatoka sare ya 1-1, wakaingia kwenye penalti, ndio ikafanya Taifa Stars akashinda kwa penalti, akapata penalti 3, wenyewe wakakosa 3, ndio ikafanya Taifa Stars akafuzu kwenye hatua makundi kombe la dunia.
Ndio.
Kinachovutia kwenye hii video ni aina ya ugumu wa mechi yenyewe, kwa sababu ni mechi ambayo ilitarajiwa kwamba Stars ingeweza ikapita kirahisi baada ya kupata suluhu sare ya 1-1 kwenye kule ugenini Burundi. Lakini ilipokuja Bongo ikawa ni tofauti. Taifa Stars wakapata goli, wenyewe wakarudisha. Kwa hiyo ikaenda mpaka hatua ya dakika za nyongeza, baadaye ikaenda hatua ya matuta, ambayo ndio imefanya kwenye hii video itizamwe sana kwa sababu ya upigaji wa penalty, uimara pia wa Kaseja, upigaji pia wa Bongo alikuwa anapiga vizuri, anafanya video inakuwa namba 2 trending mpaka sasa hivi.
Okay, hatutaki kuingia sana kwenye soka japo ni burudani, lakini tumeona alichokifanya mkuu wa mkoa baada ya Juma Kaseja kuonekana man of the match, au sio?
Yeah, tumeona milioni 10. Milioni 10.
Kwa nini kuna watu wana diss kwamba milioni 10 kwa Kaseja wakati timu nzima imefanya kazi?
Kutoa milioni 10.
Pengine milioni 10 ingeenda kwa timu nzima kwa ujumla. Milioni 10 yako ngapi? Angechukua moja moja au laki tano tano?
Yeah, nadhani sio kwamba wanadisi. Mimi mwenyewe ni mmoja wapo watu ambao walioji pia hicho kitu na nilikuwa najiuliza sana, kwa sababu ukitizama mechi ambayo ilikuwa inachezwa, sawa Kaseja amefanya kazi kubwa baadaye dakika za mwisho kwenye hatua matuta, lakini mechi ilichezwa na watu wote 11 na wengine ambao walikuwa nje, makocha na wote walikuwa wanapambana, na mpaka inafikia hatua dakika za nyongeza, mpaka inafikia penalti, maana yake kuna watu ambao walifanya kazi nyuma. Watu walikuwa wanahoji kwa nini kapewa Kaseja, lakini nadhani ni moja kati ya motisha pia kwa wengine kwamba na wewe ongeza bidii, siku moja uonekane wewe umeweza, na kwa sababu pia ni hela ambayo haijatoka serikalini, yani imetoka mfukoni kwa mtu. Hata wewe ukiamua unaweza kumchukua mtu na wewe ukampa hela yako, bwana nilikuona wewe ndio umefanya vizuri, chukua hela yako na kupongeza wewe, haina lawama.
Na kupongeza tu.
Kwa hiyo sio ya kulaumu sana, kumpa tu motisha kwamba mimi binafsi nimependa uwezo wako, chukua hela yangu hii hapa, basi inasaidia.
Kwa lengo ni kuhamasishana. Maswali yapungue.
Maswali yapungue ya.
Ana haja sana. Nipongeze tu kwa Kaseja. Of course Kaseja alifanya kazi nzuri.
Yeah. Alifanya kazi nzuri na amepongezwa kwa sababu pia ni mtu ambaye alikuwa ameshasahaulika kwenye timu ya taifa. Amerudi kwa mara ya kwanza baada ya kama miaka 6 hivi, na ndio anaonekana kwamba amebeba timu kufuzu. Na ni mara ya pili kwenye kufuzu CHAN pale Kenya alidaka tena penalty ndio akaifanya Tanzania ikafuzu. Na hapa tena juzi kaisaidia Tanzania ifuzu makundi kwa kudaka penalty. Kwa hiyo ni uwezo ambao ameonyesha tofauti na watu walivyokuwa wanamdhania mwanzo kwamba ni kama ameshazeeka. Ndio maana pia kumpongeza sio mbaya.
Sio mbaya. Haina noma.
Sio mbaya. Sio mbaya.
Sawa. So trending namba 2 ni hii hapo. Ni kuhusiana na matokeo ya mchezo dhidi ya Taifa Stars, kati ya Taifa Stars dhidi ya Burundi, au sio?
Taifa Stars Burundi. Burundi.
Video ya tatu ni Pepeta.
Pepeta.
Tumeona teaser yake ilikuja na nguvu sana, teaser.
Mimi imenishangaza kwanza kuona teaser inakwenda mpaka namba 2 trending na ina viewers milioni 6 sasa hivi nadhani.
Ndio, yeah.
Ikawa inanipa maswali kwamba inawezekana hiyo ngoma ikawa kubwa kiasi gani mpaka teaser ifike style hiyo. Na kweli ngoma imetoka, video imetoka juzi nadhani, ina kama siku, ina siku 4 na ni ngoma ambayo pia iko namba 3 trending kwa sasa hivi.
Ina siku 4 hapo. Namba 3 trending, yeah.
Ina viewers milioni sita point tatu ya milioni 6.3.
Milioni 6 kwa sasa. Chapchapu tu hiyo, umeona?
Kwa ni ngoma ambayo ni huyu msanii nadhani sio maarufu sana Tanzania.
Ndio. Sio Tanzania, eh.
Tanzania tumfahamu sana. Kwanza tulikuwa tumfahamu.
Hatumfahamu. Of course hatumfahamu.
Tulikuwa tumfahamu. Lakini Rayvanny ndo watu wanajiuliza kwamba Rayvanny ndo kafanya ngoma imekuwa kubwa au ni huyo msanii ndo kafanya ngoma imekuwa kubwa. Kwa sababu kama tumfahamu Tanzania, huyo msanii maana yake ni kwamba Rayvanny ndo anafahamika kitanzania. Ndio maana trend Tanzania.
Ndio, eh. Okay. Yeah, lakini ni ngoma kali.
Ngoma kali Pepeta ya.
Teaser yake tuliona ilikuja na mshtuko, ngoma imetoka kamili, ngoma imekuwa kali.
Kuja na mshtuko iko poa pia.
Expectations zilizokuwepo ni kwamba Rayvanny atafanya kitu kizuri, na of course Rayvanny kafanya kitu kizuri. Hizi ni level international.
Yeah, nadhani ni moja kati ya kitu ambacho kinaonyesha kwamba Rayvanny anaanza kwenda huko tulikokuwa hatujawahi kumuona sana. Mpaka watu wanafikia hatua sasa hivi ya kusema ni kwamba inawezekana kupungua kwa Harmonize kutokuwepo WCB, inawezekana Rayvanny ndio anaanza sasa kupiga hatua zake yeye sasa kwamba wewe haupo mimi naenda sasa.
Ndio.
Inawezekana pia kwa sababu Rayvanny hajaonekana kwenye collab kubwa sana za kimataifa. Nakumbuka alichukua tuzo BET, lakini alivyorudi kufanya maajabu makubwa sana akatulia Bongo, akaanza kufanya ngoma zake zile zile za Bongo. Lakini nadhani sasa hizi kama ameanza hivi maana yake anaweza akafika mbali kimataifa.
Hatua nzuri kwa Rayvanny, tunampongeza sana.
Sana sana.
Ngoma ni trending namba 3. Bongo ni kama imechelewa kupanda kwenye trending ni sababu ipo kwenye YouTube account ya Nora Fatehi ambaye ni msanii kutoka Canada.
Nadhani ya ilikuwa mpaka na milioni 3 haijafika kwenye trending.
Haijafika trending kwa hapa nchini kwetu Tanzania.
Ya, kwa hapa nchini kwetu ya.
Yeah.
Nadhani imeanza kwenda sasa.
Ndio inaanza leo, ndio imeanza kupanda na kupanda kwenye trending.
Ndio imeanza kuingia sasa.
Na nadhani kutokana na wingi wa views zake itabaki hapo juu na itazidi kupanda juu zaidi.
Ya, itabaki hapo, itabaki sana, itabaki.
Congrats kwake Rayvanny. Hizo ni video 3 trending hapa nchini kwetu Bongo. Tumesicheki hivyo kwenye MCL Extra. Sasa twende tukacheki extra stories after break, tutarudi. So we are back again. Hii hapa ni MCL Extra na sasa twende kwenye extra stories, stories ambazo zimemake headline wiki hii hapa yote kuanzia Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday na Thursday. Tunaangalia zile stories ambazo zimesababisha watu wazitafute na watu waziwaze sana kwenye burudani. Tuanze na surprise ya story ya ndoa.
Ndoa. Hey.
Ndoa tunamaanisha ndoa ya Harmonize, Konde Boy na Sara.
Na Sara.
Okay, sawa.
Sawa.
Imekuwa ni vitu vingi sana, watu wamewaza vitu vingi sana, mchanganyiko, kuna vitu vingi sana vimewazwa juu ya hili jambo, na kwa kifupi hajatokea kati yao Harmonize au Sara akafunguka akasema, lakini tunaona Harmonize akiposti akionyesha kwamba ilikuwa feeling kweli nini na imefanyika, lakini pia kuna mawazo ya watu wakihisi labda ni video.
Mchanganyiko wa vitu. Akasema. Ilifanyika ya. Mwanzo nilikuwa nawaza hivyo, nilikuwa nahisi ni video kwa sababu ya usiri wa tukio lenyewe. Nakumbuka ilikuwa ni Jumamosi, mpaka tunapigiana simu jioni kwamba jamani kuna mtu anaoa, kuna watu wanasema waandishi wamefukuzwa, sio wameambiwa wasiingie, sijui kuna hiki kimetoka. Nikahisi ni video. Mpaka kesho yake nikawa nahisi ni video, lakini baadaye nimefuatilia vizuri video anazoziposti, vitu vinavyoendelea, aina ya hotuba zilikuwa zinatolewa pale, baba yake ameongea, nikagundua ameoa kweli. Yaani nikakubali kwamba ameoa kweli.
Ilikuwa real mwanangu.
Ilikuwa ni real. Ilikuwa ni real, ameoa kweli. Na ni ndoa ambayo ilishtua wengi kwa sababu ya usiri wake. Haikuwa na promotion yoyote kwamba Harmonize anakwenda kuoa labda wiki hii hapa.
Pengine ni kutokana na status ya Harmonize, watu walidhani Harmonize akitaka kufanya kitu kama hiki lazima atataka attention ya public, eh?
Yeah, nadhani pia alichukua hilo kwamba watu wanachokitegemea hichi, mimi sikifanye hichi, nifanye kingine, na imekuwa ni tofauti kweli kwa sababu kila mtu kacheza kivyake kwamba, lakini pia aina ya wahudhuriaji nasikia wengi, yani kwa wengi waliokuwa walihudhuria pale ni watu ambao sio tunawafahamu sana, yani wasanii walikuwa wachache, lakini tuna yani washikaji zake wa zamani wa nyumbani wapi ndio walikuwa wengi kwenye shule.
Kachezesha ala.
Nahisi ni alitaka tofauti kwenye sherehe kama hizi kwa sababu
Lakini kiuhalisia, hebu fikiria wewe Harmonize kwenye sherehe ya Harmonize au party yoyote ya Harmonize, ni watu gani wa kwanza ambao ungetafakari kuwaona? Ungetafakari kumuona Diamond, ungetafakari kumuona Babu Tale, Sallam SK, kina Rayvanny, kina Mbosso, kina Lavalava, kina RJ.
Diamond, yeah, na Salamu na wote, yeah, wote.
Hiyo ni timu ambayo sana sana ingetokea, lakini hii timu yote katika hii harusi haijaonekana
Wameonekana watu kutoka Chitoholi wake huko kijijini.
Mtwara huko, au sio? Watu wakawa wanalinganisha maybe ni kutokana na unajua Konde anajitoa WCB, anafungua issue yake, kwa hiyo inawezekana kama wanyama amemnatia hivi kwamba hatujali tena, fanya yako.
WCB. Nilikuwa nawaza hivyo, lakini nimemsikiliza Said Fella ambaye ni mmoja kati ya meneja wake aliyokuwepo anamsimamia kabla hajatangaza kwamba anataka kuondoka. Amezungumza real kwamba na yeye mwenyewe anashangaa kama sisi tulivyoshangaa, na hakupata mwaliko kwamba kuna tukio kama linatokea, lakini anachokisema ni kwamba yeye halilii kwamba hakupata mwaliko, kwa sababu mtu kuoa ni yeye, kumwalika mtu ni yeye. Kwa hiyo yeye aombi kwamba angepata mwaliko, lakini anasema ameshtuka kama sisi tulivyoshtuka, kwa hiyo sio mbaya. Lakini pia mi nawaza kwamba Harmonize alitaka labda kufanya iwe hivyo kwamba mimi nikioa ni mimi naoa, nitawalika labda siku nyingine kuja kusherehekea, lakini leo mimi naoa, mimi na ndugu zangu nawaalika ni hawa, tumemaliza na ikaisha.
Ndio. Safi safi. Amepongezwa pia na watu.
Amepongezwa ya.
Nimeona Zamaradi kafunguka mkeka mrefu, anampongeza kutokana na kitu alichokifanya Harmonize, ukimya, usiri, hajataka kuonyesha maisha yake. Tuseme sijui ni private, kuyataka kuyaleta kwenye jamii. Of course watu wengi wamempongeza, na kama ni kiki Konde Boy utatuomba radhi sana. Kitu kama hichi kilishawahi kutokea kwa Diamond Platnumz. Alitoa nyimbo na ilikuwa Iola, no, ilikuwa nini? Iyena.
Yeye na Zari.
Alifanya video na Zari ambayo ni kama ilikuwa maadhi ya ndoa kamili kabisa, kama Monde.
Ilikuwa kama ndoa, ya. Zikaanza kutoka picha moja moja kwamba jamaa kama kaoa kwa siri hivi.
Kaoa kavuta jiko, kumbe ni ngoma.
Baadaye ikatoka video.
Harmonize usifanyie hivyo mzee, au sio?
Ile sidhani kama sidhani kama.
Kama ni jiko tunakupongeza mzee, hongera sana kwa kuvuta jiko la Kiitalia. Hongera sana, hongera pia Sara kwa kumwenda Konde Boy. Tukibaki kwa Harmonize na issue yake ya yeye kutoka WCB na kufungua Konde Gang, Kumekuwa na bado maswali yapo, maswali yapo, watu wanaulizana sana, wasanii tofauti wanaulizwa maamuzi yao yakoje yakoje.
Maswali yapo mengi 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 na maswali yamekuwa yakizidi kwa sababu ya ukimya wa muhusika mwenyewe. Amekuwa sio mtu wa kuzungumza sana, yani sio mtu wa kuzungumzia ile kwamba mimi nimeondoka hapa nataka kuondoka, hana huo muda sasa hivi yani.
Kafunguka. Alifanya interview na Salim Kikeke, nikaona kwa Kikeke pia akakataa kunyosha lula.
Amekuwa ni mtu wa ukimya sana kwenye hii issue ya kutoka au kuna nini, kwa sababu nimesikiliza interview ya washikaji zake karibu ambao ndo ana hang nao sasa hivi Dully, lakini kamsikiliza pia Kiuchila ambaye pia ni mtu ambaye anafanya naye ngoma sasa hizi nyingi tu. Dully anachokizungumza ni kwamba aliulizwa kuhusu labda kuombwa ushauri na Amo kwamba nataka kufanya hiki na hiki na hiki, utaniruhusu?
Wasafi, you mean Wasafi, alipokuwa kwenye interview Wasafi.
Wasafi alipokuwa kwenye interview ya Wasafi, yeye akizungumza ni kwamba hana taarifa yoyote ya kuomba ushauri na Dogo ambaye ni Harmonize, kwamba hakuwahi kumshirikisha kwamba anataka kufanya hiki, anataka kuondoka hapa.
Harmonize.
Lakini akasema kama ameondoka kwa maamuzi yake anampongeza. Lakini kama alitaka labda kama ana ugomvi fulani hivi aumaliza, lakini kama anataka kuondoka aondoke kwa ustaarabu. Nikamsikiliza Chila pia. Chila mwenyewe anazungumza hayo kwamba kwanza Chila yeye anasema kwamba hana taarifa kwamba Harmonize anaondoka WCB. Hana hiyo taarifa. Lakini Chila anasema yeye yupo Konde Gang. Lakini hajui taarifa yoyote kwamba Harmonize anaondoka WCB. Kwa hiyo ni issue ambayo Harmonize amekuwa nadhani anaweza kuwashikaji zake karibu, hataki sana kuwashirikisha kwamba anafanya hiki nafanya hiki, anaweza kufanya peke yake hivi.
Au washikaji wa karibu wanakunja.
Au labda wanakunja, kama wamekubaliana kama tukunje labda hivi.
Sikana kwa utaratibu fulani wa tukunje kwanza tusinyooshe, tunaweza tukachefua hali.
Tukaushe. Tukaushe. Inawezekana.
Au sio?
Akizungumza ndio itakuwa tutajua kwamba ni ukweli ni upi, lakini mpaka saa hizi yeye hajazungumza chochote.
Au sio?
Yeah.
Kuachana na hilo Harmonize, issue ya Harmonize kutoka WCB, pia tumeona teaser ambayo inatambulisha kwamba msanii aliyekuwa anasubiria kujoin WCB yuko tayari sasa. Tumeona clip amepost Diamond na watu kadhaa Wasafi wakipost hiyo clip kwamba kuna mtu tayari ambaye anatambulishwa hivi karibuni.
Anatambulishwa, yeah.
So ni nani?
Hilo ndio swali na kulijibu tumsubiri.
Kulijibu tumsubiri.
Tumsubiri.
Ila kuna list. Hanstone, Whozu, tuishie hapo.
Hanstone amekuwa akihusishwa, nakumbuka baada ya ugomvi na management yake ya zamani, baadaye akapotea.
Hanstone kahusishwa sana.
Sababu nakumbuka baada ya ule ugomvi hajatoa ngoma yoyote, hajaonekana popote akiwa anafanya kitu. Kwa anahisi kwamba watu wanaanza kuhisi kwamba inawezekana ni zile za Mbosso. Unajua Mbosso alipotoka mkubwa na ilikuwa ni ya Moto Band.
Ya Moto Band.
Alikaa kimya zaidi ya mwaka. Akawa anaonekana tu mara moja moja ana hang hapa, lakini baadaye kumbe alikuwa kama kwenye training fulani hivi aje atoke sasa mwenyewe aanze kufanya kazi. Kwa hiyo tusikilizie, inawezekana ni Whozu, inawezekana ni Hanstone au ni mtu yoyote au Nandy labda.
Hanstone au ni mtu yote mwingine. You never know, au sio? Basi sawa. Ndio hivyo ilivyo sawa kuhusiana na Harmonize na Wasafi kwa ujumla. Lakini pia wiki hii hapo kumekuwa na issue ya kusikitisha, ni kuhusiana na msiba wa msanii huyu mchekeshaji anaitwa Martha.
Yeah. Mchekeshaji wa kike Martha.
Of course mimi niwe fair mwanangu. Martha sio kwamba nilikuwa namtambua kihivyo.
Na ni watu wengi pia walikuwa wamtambui kwa sababu ya aina ya sanaa aliyokuwa anafanya. Stand up comedy kwa Tanzania ilikuwa haina hizo. Yaani kama sio mfuatiliaji mzuri huwezi ukawa unamfahamu.
Sio rahisi kuwajua wahusika.
Sio rahisi kuwajua wahusika, lakini kwa mtu ambaye anafuatilia stand up comedy anakuwa anafahamu. Alikuwa anafanya kazi na MC Pilipili kabla ya kujoin kwenye programu ya Cheka Tu nadhani. Inaitwa Cheka Tu, anafanya Koi Mzungu anaitwa ya. Kwa hiyo ni ameanzia kuchekesha kule. Lakini pia Martha amekuwa ni mtu ambaye alikuwa anafanya biashara za vyakula, alikuwa anauza kwenye mitandao ya kijamii, anaonekana kwamba anauza vyakula. Yaani ni mtu ambaye alikuwa na hustle. Kwamba nje ya kuchekesha pia anafanya biashara ya vyakula, anauza miogo, anauza nini kwenye online anaonekana. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa maarufu kwa watu ambao wanamfahamu, wanamfuatilia vichekesho, anaweza akawa anamfahamu. Alikuwa anatumia jina la Boss Martha. Ndio amefariki nadhani ni juzi, na taarifa zake zimeshtua kwa sababu ilikuwa ni ghafla. Lakini ukifuatilia unagundua kumbe aliumwa kama siku mbili hivi akalazwa, baadaye ndo
Eh? Mambo hayo eh? Wangapi mmekuja na King Bae eh? Tupungiane mikono kidogo. Ah, we mama, wewe mama, wewe mama, wewe. Mbona sioni King Bae hapo? Ah, jamani, haya mambo ya kisawa mimi siyataki. Eti mwanaume nusu na mwanamke nusu, pass pass, mimi sitaki. Hivi mnajua kwani Waroma ni wajinga wale walivyofanya mapadri wakawa wanaume? Wangetufanya si wanawake, mnafikiri ingekuwaje? Hivi imagine unakutana na padri kama mimi hapa Martha kwenye kipengele cha kitubio. Unafikiri na
Issue ya msiba inazidi kuwa kubwa sababu Mbosso baadaye alikuja kuonyesha, alijitokeza baadaye mtandaoni na kuleta Taswira tofauti hadi story ikabadilika sasa kwenye medias na mitandaoni, watu wakawa wanaangalia msiba kwa upande mwingine kwa kumhusisha Mbosso pia.
Alijitokeza. Kwa Ikabadilika. Msiba ukawa maarufu ghafla kwa sababu ya Mbosso
Mbosso kaja na story tofauti kwamba walikuwa na mahusiano na Martha na mpaka wakafanikiwa kupata mtoto, lakini kwa makubaliano yao ilikuwa ni siri, walipanga iwe siri asifahamu mtu yoyote.
na mtoto. Pata mtoto mmoja. Ni siri.
So baada ya Martha kufariki, Mbosso kaona kama vipi, kafunguka akaiweka wazi mtandaoni na watu wengi wameuliza sana.
Itakuwaje? Nilikuwa nafuatilia sana interview za Martha nyuma wakati anaanza kufanya hizi stand up comedy. Alikuwa akiulizwa kuhusu mahusiano yake, alikuwa anaficha sana. Nakumbuka aliwahi kusema mwanzoni kabisa alikuwa na mahusiano na Abdu Kiba, mdogo wake Alikiba ya.
Abdu Kiba, mdogo wake Kiba.
Lakini hii issue ya Mbosso alikuwa anakataa. Japokuwa walikuwa wanaonekana wote, lakini alikuwa anakataa kwamba sio mpenzi wake, ni mshikaji wake. Na nadhani ndio hiyo ambayo anazungumza Mbosso kwamba walikubaliana kwamba wasizungumze kitu. Kuna interview moja pia aliulizwa kuhusu mtoto, akasema hana mtoto yoyote.
Iwe siri.
Na hana mtoto na Mbosso. Kwa hiyo ilikuwa ni kama wameshakubaliana kwamba iwe siri, lakini ndio maana Mbosso anasema kwa sasa hivi anajutia kwa sababu imekuwa issue, mama kashafariki. Sasa kama wamlikataa mwanzo kwamba hamna mtoto, sasa hivi unaibukaje kusema kwamba nina mtoto na huyo marehemu na kashafariki, na msema ukweli wa mtoto ni mama mwenyewe. Kwa nadhani ni issue ambayo imekuwa ngumu kwa sababu ya usiri wao waliufanya mwanzo. Nadhani walikuwa na idea nzuri kwamba tusichanganye sana mambo kwa sababu inawezekana Mbosso na familia yake nyingine.
Okay. Mbosso kaja na hili, lakini pia tumeona ni kama tunatafuta kubalance kwa hii story. Mbosso akiclaim alikuwa na mahusiano na walifanikiwa kupata mtoto, lakini dada wa Martha akaja kukanusha kwamba
Na pata mtoto. Dada wa Martha. Sasa cha kushangaza zaidi kwamba dada wa Martha jana wakati anahojiwa alisema mdogo wake hana mtoto. Hajawahi kuwa na mtoto na hana mtoto popote. Lakini ghafla tu msemaji wa familia anaibuka anasema mtoto yupo na anatoka mkoani leo anakuja kwenye msiba anawasili. Kwa nadhani ni issue ambayo pia inachanganya sababu msemaji wa familia ndio amepewa dhamana ya kuzungumza kuhusu nini ambacho kinaendelea kwenye msiba, na kaulizwa kuna mtoto wa Mbosso unamfahamu? Akasema anamfahamu, mtoto wa msanii ambaye anaitwa Mbosso, na anajiandaa kuja, yupo njiani anakuja kwenye msiba. Lakini dada wa Martha mwenyewe anasema mdogo wangu hana mtoto. Kwa hiyo ni issue ambayo inachanganya, lakini ukiangalia inawezekana ni kweli ana mtoto. Na walikuwa wana idea yao ilikuwa labda kuficha labda maisha, sababu Mbosso anachozungumza ni kwamba walishindwa kuendelea na mahusiano yao baada ya kuwa na vikwazo vingi kwenye familia ya Martha, kwamba ni kama walikuwa kama wanamkwepa fulani, baada ya bwana kwenye familia haueleweki, kwa hiyo wewe kausha tuishi hivi hivi, weka pembeni tuishi, mtoto akae mkoani, sisi tukae hapa tuishi.
Kwenye familia ya Martha. Weka pembeni. Lakini dogo atakuwa, au sio?
Atakuwa atajua tu baba ni nani, watafanya DNA, watafanya, lakini kama Mbosso ashasema mtoto wangu, maana yake huwezi kuangalia mtoto ambaye sio wa kwako. Kama ni wa kwake alikuwa ni mtoto wake kweli.
Haina noma. Sawa. Martha RIP, au sio?
Yeah, pumzike, na alikuwa anazikwa leo Ijumaa.
Alikuwa anazikwa leo, of course. Nasra alienda kule.
Alienda.
Yeah man. Oh, inasikitisha, inahuzunisha. Life goes on, au sio?
Lakini ndio maisha. Ndio maisha.
Yeah man. Kuachana na msiba wa Martha, issue nyingine iliyotokea kuna wengi watu walikuwa wanasubiria sana hii taarifa na watu wana hamu ya kusubiria taarifa, Tanasha anajifungua lini?
Niliulizwa sana na watu kwamba nasikia tayari, si nini. Nikawa najiuliza kwamba kweli kabisa Tanasha ajifungue afu yani nchi inyamaze hivi hivi.
Wakati ni shemeji wa taifa.
Nchi tulie hivi, na haiwezekani. Lakini amekanusha, amesema bado, na picha ilikuwa inasambaa, picha ya mtoto mmoja hivi, mtoto mwingine kabisa, akasema sio mtoto wake.
Bado. Mtoto mwingine kabisa.
Yeye hajajifungua bado, tusubirie, mbona watu wana haraka sana Tanzania.
Mimi hakika akijifungua tutajua tu.
Tutajua tu yani maisha, we.
Mondi. Tutajua tu, au sio?
Tutajua.
Yeah man. Kwa hiyo amefunguka akanyosha akasema bado, na akijifungua taarifa zitafahamika tu.
Bado, bado, bado.
Kuachana na hilo pia MCL Extra wiki hii tuna exclusive na Robi Chacha. Kama kawaida sehemu zake anazopita mtaani anakutana na watu tofauti tofauti wanapiga stories. So wiki hii Robi kakutana na Nguza Viking, Babu Seya.
Mtazamaji wa MCL Extra, nimekutana na bwana harusi. Mimi napenda sana kumuita Babu Seya, ila yeye yani kiuhalisia anaitwa Nguza Viking. Shikamoo baba.
Marhaba, nashukuru.
Hongera sana.
Asante sana. Lakini bwana harusi, mimi sio bwana harusi. Mimi nimeoa, nimefunga ndoa, basi bwana harusi imeshapita. Mimi naitwa Nguza Viking Mbango.
AKA
Ah, hiyo ya Babu Seya yenu. Mimi Nguza Viking.
Mahakamani ulisema kwamba wewe huna nguvu za kiume, lakini umeweza kwenda kuoa. Inakuwaje hili swala?
Mimi nimeona hiyo, lakini mahakama ile ni vitu ya kumuuliza na lawyer. Sio mimi kuniuliza lawyer kama alikuwa na plani yake, mimi nitafanyaje? Muulize lawyer, sio mimi. Yeah. Ile vitu ya kumuuliza lawyer.
Lawyer kwa nini alifanya lawyer alifanya kwa sema hivi, sio mimi.
Nataka kuniambia kwamba maana lawyer hajakushirikisha katika hilo.
Na sasa ndio mimi nakwambia muulize lawyer, sio mimi. Hiyo mambo ya mahakama ni lawyer. Bwana maloya kwa sababu hata hii nimwambiaga mimi question. Yeah, lakini mbona anajua mambo yao, namna utetezi wao, namna kufanya. Hawezi kumzuia.
Ah, ulimuuliza kwa nini umezungumza hivi?
Muuliza. Ah, hey, mambo sasa nakwambia mimi sio lawyer. Sio mambo ya kuniuliza tena mimi. Yaani ni past. Kama natafuta sema kuuliza, kamuuliza sasa lawyer, wewe kwa nini ulisemaka hivi?
Bwana fresh sana bwana, sababu Robi kafunguka kaongea na mzee, kamuuliza mzee kuhusiana na issue ambayo mahakamani ilitokea, sababu kauli iliyotoka ni kwamba mzee alikuwa na shida.
Ilitokea. Au ilikuwa kujitetea tu kwamba ili nichomoke bora niseme sina.
Kwa mujibu wa mzee, ndio maana hataki kujibu yeye.
Ila mzee anasema aulizwe mwanasheria wakili ambaye alikuwa anamsimamia yeye, ndio anajua kwamba kwa nini alisema hivyo ya.
Aulizwe mwanasheria. Mwanasheria aje. Kwa nini yeye aliamua kutoa sababu hizo? Na mzee anasema kabisa hata mimi nilimuuliza mwanasheria kwa nini alitoa kauli hiyo.
Na nadhani ilikuwa ni njia ya mwanasheria pia kumuondoa kwenye ile kesi kwa sababu ya ilikuwa ni kesi ya vitu kama hivi, kwa akaonekana nikisema hana hiki itaonekana basi kumbe hajafanya yeye, uwezo wenyewe hana, kwa hiyo nani, lakini mzee kaoa fresh.
Sawa, na ila na Robi, asante sana kutoka mtaani. Hizo ni chacha za Robi. Tukutane wiki ijayo tutaweza kujua ni kitu gani zaidi Robi anakuletea kutoka mtaani, alafu uweze kujua kwenye MCL Extra pia kutakuwa na lipi.
Yeah.
Hamna lingine la ziada.
Hamna lingine, tukumbushe tu watizame, wa subscribe pia.
Hivi ukienda kula ukamtoa out mpenzi wako, wewe unakubali kulipia chakula?
Mimi yani.
Au ni sahihi mpenzi wako wa kike kukulipia chakula mpenzi wako wa kiume?
Mimi nadhani ni sahihi. Ni sahihi.
Sio mbaya.
Sio mbaya kama anazo, mimi sina kwa muda huo, si analipa tunaondoka. Mbona mimi nikilipa muulizi kwamba kwa nini wewe unalipa yeye?
Kwa nini unalipa?
Kwa nini nikilipa mimi haiwi swali?
Oh, anaitwa Dos Kubwa. Tembelea Instagram, Facebook, Twitter za Mwananchi Communications Limited, tembelea The Citizen, tembelea Mwananchi, tembelea Mwanaspoti, tovuti zake pia zote, tovuti ya The Citizen, Mwananchi na Mwanaspoti, lakini pia unaweza ukatembelea MCL Digital.
Mwana Sport.
Endelea kutufuatilia, subscribe, ungana na sisi tunapopata habari, sisi tunakujuza. Let's meet again next Friday kwenye MCL Extra, extra, extra kubwa kuliko.
Ba, ba, ba.
Big up to you.
Subscribe MCL Digital.